Manispaa ya Kigoma imeamua kukuza uchumi wa wakazi wa halmashauri hiyo kupitia kuongezeka kwa uzalishaji wa mafuta ya mawese kwa kupanda miche milioni 300 ya michikichi. Akizungumza jijini Mwanza Januari 24 wakati wa kipindi cha Tujadiliane kinachoandaliwa na Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari nchini UTPC, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Zitto Kabwe amesema uzalishaji huo utaokoa kiasi cha fedha kinachotumiwa na serikali kuagiza mafuta ya kupikia nje ya nchi.
Tumeona kwamba ni vizuri kuweza kuhakikisha kwamba tunawapa wananchi hasa maskini uwezo wa kuwa na kipato chao wao wenyewe badala ya kutegemea misaada ama ya serikali kupitia TASAF au misaada mingine. Na tuna mpango wetu sasa ni kupanda jumla ya michikichi milioni 3 katika manispaa ya Kigoma Ujiji, ikiwemo kuweka michikichi pembezoni mwa barabara zetu na mitaa yetu ambapo itahudumiwa na wale wananchi ambao wanakuwa wako mbele. Lakini pili, ina faida kubwa kwa taifa kwa sababu sasa hivi nchi yetu inaagiza mawese yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 400 kila mwaka. Kila mwaka Tanzania inaagiza kila mwezi Tanzania inaagiza mawese tani 50,000. Na uwezo wetu wa kuzalisha sisi kama Tanzania kwa mwaka mzima ni tani 48,000 ambayo asilimia 90 yanatokea Kigoma. Kwa hiyo mafuta mengi ambayo mnayatumia, sijui Korea na kadhalika, mafuta yote ambayo mnayatumia hapa nchini sasa hivi ni mawese ambayo yanatoka Malaysia na Indonesia. Kwa hiyo mpango wetu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza kiwango cha mawese ambacho kinaagizwa kutoka nje kwa kuzalisha tani za kutosha. Tunataka tuzalishe mara mbili ya kile ambacho kinazalishwa sasa hivi. Lakini pia tuna mkakati wa kimkoa na umepitishwa na Baraza la Mashauriano la Mkoa RCC kwa ajili ya kuondoa kabisa uwezekano wa nchi yetu kuagiza mawese kutoka nje. Kwa hiyo sisi Kigoma tumeanza utekelezaji na juzi wiki iliyopita ndio nimezindua mradi huo kwa manispaa ya Kigoma Ujiji. Ni mradi ambao kwa sasa tunaufadhili sisi wenyewe, lakini lazima tupate sapoti kutoka nje ya manispaa.
Awali mkurugenzi wa UTPC Abubakar Karsan alimwomba mbunge huyo kuwasilisha mswada utakaoondoa ukiritimba wa makamanda wa polisi kuwa ndio pekee wenye dhamana ya kuthibitisha matukio hata pale waandishi wanapokuwa kwenye eneo la tukio.
Huyu waziri wa mambo ya ndani ambalo lile jeshi la polisi liko kwake. Tuna shida na baadhi ya ma-RPC wa Tanzania ambao hawataki kushirikiana na waandishi kutoa taarifa na wengine wanadhani, mheshimiwa, kwamba taarifa asipotoa RPC hiyo sio sahihi. Kwa hiyo ikitokea ajali na mwandishi yuko pale, anaona ajali ile na watu wako pale na anaona na watu wale wa eyewitness wako pale, eti hawezi kuandika ile story mpaka ampigie RPC ambaye pengine yuko Dar es Salaam sasa, hayuko kwenye huo mkoa, ili athibitishe kwa tukio lililotokea pale, ambapo kwenye taaluma ya uandishi hiyo haihusiki. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba tunamuomba Mwigulu Nchemba atusaidie, azungumze, akipenda anaweza kukutana na sisi na wasaidie ma-RPC wa Tanzania. Tuko tayari kufanya nao kazi kwa furaha na kwa kuzingatia maadili na kanuni za jeshi la polisi, na wao waangalie